Na ametoa onyo na tahadhari Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfuata huyu sheitani, akasema Mwenyezi Mungu, ashaitanu yaidukumul faqra, sheitan anawaahidi nyinyi wanadamu mfukara, wa ya'murukum bilfahsha, na anawaamrisha mkafanye maovu, mkayafanye mambo machafu. Kawaida huyo ni sheitani. Allah anapokupa uwezo, Allah anapokujalia wewe ukawa nazo, basi anapokuja mtu akalia shida kwako, sheitani huwa anakupa kasumba, anakupa imani potofu na mbovu. Ukimsaidia huyo, kumbuka na wewe utakuwa fukara na masikini. Ukitoa zaka utakuwa fukara, akaunti yako inapungua. Ukitoa sadaka akaunti yako kule kule inapungua. Huyo ni sheitani, anakuahidi kwamba ukiyafanya hayo wallahi utakuwa fukara wewe. Ndio maana inapelekea watu leo kufanya uovu. Maana yake wanakataa kutoa zaka, wanakataa kuwaangalia mayatima, wanakataa kuwaangalia wajane, wanakataa kuwaangalia mafukara. Ni kwa sababu gani? Ni ile ahadi ambayo wanayopewa na sheitani, ukitoa utakuwa fukara. Huyo ndo sheitani. Kaangalia Suratul Baqara aya nambari 268.